Blevo Bar, Baba Levo, fundi majumba, Chawa Promax kama ambavyo yeye anajiita, ametusanukia jambo ambalo ametumwa na Diamond Platnumz, ambapo siku ya jana Jumamosi Baba Levo alikuwa Rock City Mwanza na aliongozana na msafara wa wale wasanii ambao wametambulishwa jana Mwanza kwa ajili ya kwenda kuperform kwenye steji ya Wasafi Festival ambayo inaanza rasmi kabisa tarehe 2 Septemba 2023. Sasa alipotua tu Baba Levo akapata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, lakini pia akatusanukia mambo mbalimbali. Moja kati ya jambo ambalo amezungumza Baba Levo ni furaha yake ya yeye kuwa moja kati ya artist ambao watakwenda kuperform kwenye jukwaa la Wasafi Festival. Lakini pia ukiacha hilo ambalo amelizungumza, Baba Levo pia amefunguka juu ya jambo zima ambalo pia ameagizwa na Diamond Platnumz aende akamwambie mtu mzima Harmonize. Unakumbuka siku ambayo Diamond alikuwa na place na waandishi wa habari, aliita waandishi wa habari akazungumza vitu vingi ikiwemo pia matamanio yake kuona wasanii mbalimbali wanakwenda kuperform kwenye stage ya Wasafi, lakini pia akazungumzia swala zima la kutamani hata Harmonize na yeye awepo kwenye performance ambayo itakuwa ni ya kwanza kabisa ama uzinduzi wa kwanza ambao utafanyika pale mjini Mtwara pale ambapo ni nyumbani kabisa kwa kina Harmonize. Sasa yalikuwa ni matamanio yake. Tunafahamu kwamba Harmonize ana uhasimu mkubwa kabisa na Simba Diamond, na licha ya kwamba yeye alitambulishwa vizuri kabisa pia na kutengenezwa vizuri na mtu mzima Diamond, lakini sasa hivi kumekuwa na vuta ni kuvute. Hawa watu wawili wamekuwa ni kama paka na panya, though watu wanasema baba ni baba, si unajua zile. Sasa moja kati ya jambo ambalo pia liliweza kuibuka na kuibua hisia za watu wengi sana baada ya kauli ya Diamond Platnumz kuzungumza kwamba anatamani kila mmoja awepo kwenye ile stage, akiwemo mtu mzima Harmonize ambaye ni msanii mzuri, anafanya vizuri. Sasa Harmonize yeye akaja akadrop na akaposti kwenye mtandao wake wa Instagram na akasema kwamba hawezi kamwe akashiriki kwenye jukwaa la Wasafi Festival na hawezi kwenda kuperform kwa sababu anajua kabisa kwamba akienda kuperform watu watajaa na atajaza, alafu baadaye watakuja kula kichambo kwamba wamejaza nyumbani kwao, unajua zile. Sasa ni moja kati ya story pia ambayo iliibua hisia za watu wengi sana, watu wakazungumza mengi sana kuhusiana na hiyo kauli. Wapo walio diss, lakini wapo walio support na harakati mengine kama hizo hapo. Sasa this time around tunaye B Levo Bar, Baba Levo fundi majumba, ambaye jana baada ya kutua tu pale pande za Rock City Mwanza akazungumza kwamba Diamond Platnumz amemtuma akamwambie Harmonize hataki ashiriki tena kwenye jukwaa lile pale la Wasafi Festival, unajua zile. Sasa hii imekuja baada ya mtu mzima Harmonize, unajua kulikuwa na vuta ni kuvute zile ambazo zilikuwa zimetokea baina yake yeye na ex wake Kajala Masanja pamoja pia na Paula. Baada ya kuongea zile shiti nyingi na baada ya kuposti yale maneno mengi ambayo yalikuwa yanawalenga kina Paula, Harmonize akaja akakazia, akagongelea msumari juu ya swala zima pia la kwenda kuperform. Akawa amemaliza posti yake na kusema kwamba atakuwa ni moja kati ya mtu ambaye ataenda kuperform kwenye Wasafi Festival. Then akaenda mbali na kusema kwamba imagine Kwangwaru itakuwa performed pale jukwaani na ni baada ya miaka 5 kuto kuperformiwa popote pale. Ukumbuke Harmonize amekuwa ni mtu ambaye hajawahi kuperform ngoma zozote zile pale ambazo amewahi kufanya Wasafi, ni kwa uchache sana, na Kwangwaru pia ina almost kama miaka 5 haijawahi kuperformiwa na Harmonize akiwa kwenye jukwaa lolote lile pale anafanya show, na itakumbuka ni moja kati ya wimbo wake ambao una mafanikio makubwa kabisa, ikiwemo ni wimbo ambao una views wengi kuliko wimbo wake wowote ule pale, wimbo wa Kwangwaru. Sasa akawa amegongelea msumari hapo Harmonize na kusema kwamba imagine siku hiyo tunakwenda kuperform Kwangwaru baada ya miaka 5 kupita, itakuwaje? Kwa hiyo akawataka watu wakanunue tiketi kwa sababu na yeye atakuwepo pale. Sasa baada ya ile kauli yake, Baba Levo amerudi tena na kuzungumza kwamba Diamond amemwambia, akamwambia Harmonize hataki tena awepo kwenye ile performance ya pale Mtwara. Itakuwa ni kwa sababu ya ile kauli ambayo alitanguliza mwanzoni kabisa kwamba hatoshiriki na hawezi kushiriki na hatokuja kukaa akashiriki. Huenda pia Ni kauli ambayo ilimboa Simba na ndio maana pia ameamua kumtuma tena Baba Levo na kamwambia Harmonize staki awepo kwenye performance siku hiyo hapo. Sasa vuta ni kuvuta imekuwa ikiendelea baada ya Baba Levo kuzungumza hilo na baada ya Baba Levo kusema hivyo, ni kitu gani ambacho kitatokea na ni kipi ambacho Harmonize pia atakijibu, kwa sababu tunaelewa Harmonize si haba kwenye swala zima la kujibu na si mtu mzito sana linapokuja swala la kuandika ama swala la maandishi kwenye mitandao. Sasa itakuwa vipi Harmonize pindi ambapo atapata hii hapa habari na pindi ambapo pia atasikia kwamba Baba Levo ametumwa na Diamond kwamba hatakiwi kwenda tena kuperform pale kwenye jukwaa la Wasafi Festival. Sema ni moja kati ya platform ambayo inakusanya watu wengi sana. Jana wasanii zaidi ya 20 wametambulishwa kwamba watakwenda kuperform kwenye jukwaa la Wasafi Festival mwaka 2023, ambayo pia wana kauli mbiu yao ambayo inasema hii imeenda, ni kivumbi leo, hii imeenda. Sasa ni moja kati ya platform pia ambazo zinapendwa na watu wengi na wasanii wengi pia wanazipenda sana katika suala zima ambalo linakuwa linaongelewa. Lakini moja kati ya artist pia ambaye Diamond alikuwa ametamani awepo kuperform na akamwalika pia kwamba kama akipata nafasi aje tu perform ni pamoja na Alikiba, yule pia ambaye naye wametoka kurushiana maneno fulani hivi juzi kati vijembe kwenye mitandao ya kijamii, ambapo Alikiba pia ile siku ya uzinduzi wa ngoma ya Nandy ilikuwa ni juzi, alipokuwa pia ametokea pale, na yeye alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, naye akagusia akasema kwamba hana muda na hawezi kwenda kuperform kwa sababu yuko busy na mambo yake. Sasa jipya lililoibuka ni hilo hapo la Baba Levo kutumwa na Diamond Platnumz kwenda kumwambia Harmonize hataki kwenda kuperform kwenye jukwaa lile pale pia la Wasafi Festival. Imekuwa ni noma sana na imekuwa ni balaa. Vipi wewe kwa mtazamo wako, vile ambavyo unaonelea, unaona haya maneno ambayo pia yanaongelewa upande huu upande huu ni sahihi? Na je, ni kweli msimamo wa Harmonize utakuwa ni vile vile? Lakini je, ni kweli Diamond amemtuma Baba Levo kwamba Baba Levo kamwambia Harmonize hataki kuja kuperform baada ya ile kauli ambayo aliizungumza? Na kama itakuwa ni kweli Diamond amemtuma Baba Levo ambaye ndio cha wake mkubwa kabisa, itakuwa ni kwa sababu tu ya ile kauli ambayo aliizungumza Harmonize baada pia kutoka kwa mtu mzima Simba, kutoka kwenye ile kauli yake aliyozungumza kwamba anatamani kumuona Harmonize, lakini Harmonize pia akaweka msimamo wake kwamba hataonekana na hawezi kuperform kwa maana yoyote ile pale. So huenda pia ni moja kati ya kauli ambayo imemboa sana CEO huyu hapa wa Wasafi Media na Wasafi, ambao pia wana shughuli yao nzito kabisa tarehe 2 ya mwezi wa 9 2023. Big shout out kwako pia na wewe ambao umeendelea kuifuatilia Marjo Media. Sisi bado tupo sana na tutaendelea kuku update kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea kuwepo. Mimi naitwa Mshomari, mtoto wa dada.